Hakuna zaidi. Mtoto ameachika, sawa, ni mapenzi yake jaala. Unajua hizi ndoa kuoana pia watoto wakiwa wadogo, changamoto moja kati ya changamoto ni kama hizo. Ndio. Wewe mtoto mdogo na mume wake ni mdogo. Japo nilizungumza na mume wake na mtoto wa Amina. Yule kijana alisema leo ni wao, kesho na mimi nitazungumza. So Mungu atanifanyia wepesi, nitamtafuta tumsikie naye ana nini cha kusema. Japo ndio hivyo inasemekana Siwa alienda akisaidiana na mtoto wake, wakachukua kila kitu, wakabeba kila kitu, wakisema kwamba vile ni vitu vya Najma kwa sababu alivyoolewa alipewa zawadi ya, lakini baada ya muda Najma akarudi tena kwa yule kijana, ikabidi amnunulie tena kitanda yule kijana. So unaona mapenzi yalivyo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyo, ni Mwenyezi Mungu tu atufanyie pesa.
Eti.
Sisi wenyewe hatuwezi.
Lakini kwenye hayo mapenzi tumeona kwa mfano mdogo wako Dula kila siku amekuwa akimlilia Zailisa, na juzi Zailisa akatoa onyo, nimeolewa, unaonifanya sasa unanikosea, fanya uondoke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dula anasema wewe ulichokifanyia kikiache. Nini ambacho unawashauri wadogo zako?
Kama Dula alimpenda Zailisa, sawa, walipendana. Sio mbaya kusema nilimpenda, sijui nilimfanyaje, sio mbaya, lakini Zailisa naye inabidi ajue aliamua, alikubali, akaolewa na Dula, mambo yakawa yentedede. Kwa hiyo sasa hivi kitakachozungumzwa, yeye apite kushoto na Dula apite kulia. Yeye Zailisa apambane na ndoa yake. Nampenda Zailisa, ni binti mzuri sana. Ana nidhamu, mrembo, akivaa anapendeza. Kwa hiyo angetulia tu. Usiwakatishe tamaa, taratibu. Dulivani na yeye aende taratibu tu, Mungu atampa chaguo lake.
Nimeona pia Niffer amemshauri ama ameshangazwa na kile ambacho Marlaw anakifanya, kufanya media tour na kuzungumzia uhusiano wake. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikizungumza Niffer, alikuwa sahihi kumwambia vile?
Kwa sasa mimi naomba niwe upande wa Malu kwa sababu hatujui kile anachokipitia. Yule mtoto alimpenda Dulivani, alidiriki mpaka kuwakataa wazazi wake, kukimbia akaenda kuishi na Dulivani. Leo hii anakwambia hamuhitaji. Mimi nataka tumsikilize tu feelings zake. Unajua Tanzania kuna jambo moja, kuna wakati mtu unaweza ukawa kwenye mawazo mengi, kwenye dimbwi la giza, watu wakakukimbia. Yule mtoto ana mawazo sasa hivi. Malu ana stress. Hajui yule mtoto, nawaambia ni mtoto mboga saba kwao, nakwambia kwanza baba yake, upande wa baba yake ni Waitaliano, upande wa mama yake ni kutoka Tanga. Wallahi lazim mtoto hizi heka heka hazijui. Kwa hiyo akiitwa Wasafi anaenda, akiitwa Clouds anaenda. Mimi mwenyewe hapa ninajipanga tu nimlete Night TV. Hajui yule mtoto bado mdogo, yule mtoto mboga saba kwao bado kabisa.
Okay, Maimatha, kwanza issue ya nyumbani hiyo, niliona walikuwa wanarushiana maneno na kwenye comment na Marokole.
Bado kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi ilikuwa ni jambo zuri kurushana maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii nyumbani na Marokole?
Hapo mimi niko strict kidogo. Juma ni rafiki yangu, Dulivani ni ankali yangu. Mi nadhani